Na mpenzi mtazamaji wa channel yetu hii ya YouTube ya 5 Media, moja kwa moja ninaendelea kukupa update mbalimbali ambazo zinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Hasa kubwa zaidi ni kuhusiana na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambayo inatokea jijini Dar es Salaam, mitaa ya Kariakoo, ambao walikuwa ni wawakilishi walioungana na Simba Sport Club zote za jijini Dar es Salaam, mitaa ya Kariakoo, katika juhudi zote nzima za kuhakikisha wanaipeleka Simba Sport katika mafanikio makubwa barani Afrika. Hii ikiwa ni hatua ambayo imekuja mara baada ya Dar es Salaam Young Africans kuweza kukosa vigezo vya kuweza kufuzu hatua ya robo final kutoka hatua ya makundi ya kombe hilo la klabu bingwa barani Afrika. Dar es Salaam Young Africans walikuwa ni wawakilishi ambao Tanzania walikuwa na matumaini ya kuona klabu hiyo ikifika mbele zaidi katika michuano hiyo mikubwa barani Afrika. Mashabiki pamoja na viongozi wa klabu hiyo waliamini katika kokleta ambayo ingeweza kuwaletea msisimuko mzito kwa ajili ya timu yao kuendelea kufanya vizuri. Klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans pamoja na Simba Sport Club ambao ndio waliokuwa wawakilishi, hatima yao imejulikana mara baada ya Simba Sport Club kuweza kufuzu mchezo uliopita dhidi ya Bravos, ambapo alijihakikishia nafasi ya moja kwa moja kwenda kufuzu, na mchezo wa leo unategemewa kuwa ni mchezo wa kuweza kukaa juu kileleni kwenye kundi lao la shirikisho, ambapo Simba wao ni wanatuwakilisha kwenye kombe lile la shirikisho. Naam, kabla tujaendelea zaidi, don't forget subscribe, like pamoja na kucomment ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali kupitia YouTube channel hii ya 5 Media. Kumekuwa na harakati mbalimbali ambazo zinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, ambapo sisi kama 5 Media tumeona tuweze tukupenyezee moja kwa moja ili uweze kupata notification pamoja na update hizo kupitia YouTube channel hii ya 5 Media. Basi tuendelee na kuhusiana na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Baada ya kupitia misuko misuko ya muda mrefu, Dar es Salaam Young Africans, yani hao wananchi, wameamua kuanza upya kwa kujidhatiti vizuri vilivyo kuhakikisha kwamba wanaendelea kufanya vizuri. Maneno ya kishujaa kutoka kwa baadhi ya viongozi wa Dar es Salaam Young Africans yameonyesha matumaini kwa kikosi chao ambacho tayari kimesajili nyota kadha wa kadha kwa ajili ya kuwavusha kwenye hatua mbalimbali kwenye ligi kuu NBC Premier League, kwenye kombe la FA pamoja na kombe hili ambalo likitegemea kombe la klabu bingwa barani Afrika. Sasa kutokana na mambo mbalimbali ambayo yanazidi kuendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii pamoja na Dar es Salaam Young Africans kuweza kufukuza kocha wake Miguel Gamondi na baadaye kumleta huyu kocha ambaye amekuja ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, Ramovic. Wananchi walikuwa na matumaini ya kuona kwamba Ramovic ni mtu sahihi ndani ya kikosi chao cha Dar es Salaam Young Africans katika kuhakikisha kikosi chao kinazidi kusonga mbele na kuendelea kufanya vizuri kwenye michuano yao hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Matumaini ya Dar es Salaam Young Africans pia ameendelea kuwa ya shaka na maneno mengi kutoka kwa baadhi ya mashabiki na viongozi wa timu hiyo kuiaminisha kwamba Dar es Salaam Young Africans iko vizuri, jambo ambalo inaonekana wazi dhahiri Dar es Salaam Young Africans kwa sasa hawajakaa vizuri kutokana na michezo mingi ambayo wamekuwa wakishiriki kuwa na upungufu wa kuweza kufanya vibaya. Kuna maoni mbalimbali ambayo yameweza kusogezwa karibu, ukiwa Dar es Salaam Young Africans wanahitaji kubadilika, ni wahakikishe sasa wasajili wachezaji ambao watakuwa na nguvu na hali kama walivyofanya wenzao wa wekundu wa Msimbazi kwa kuleta wachezaji kadha wa kadha kwa ajili ya kujenga kikosi chao cha Simba Sport Club, pamoja na mambo mengine mengi. Upande wa Dar es Salaam Young Africans ambao baada ya kuweza kuondoshwa kwenye mashindano haya sasa watasalia kwenye kombe lile la ligi kuu NBC Premier League, ambapo kwenye kombe hilo anaongoza Simba Sport Club ikiwa duru ya kwanza ikiwa tayari imekwisha na inafuata duru ya pili ambapo Disemba 20 pazia litaendelea kuendelea kwa kasi. Mambo mbalimbali kuelekea upande wa Dar es Salaam Young Africans yamepelekwa kwa upande wa kocha wao Ramovic ambaye kwa sasa inaonekana wazi dhahiri muda wowote kuanzia sasa uongozi wa Dar es Salaam Young Africans unaweza ukatoa maelezo zaidi kutokana na hatma ambayo wataichukua kutokana na kocha huyo kushindwa kufikisha malengo ambayo waliweza kumpatia, na hivyo Dar es Salaam Young Africans wakibakiwa na kombe kubwa zaidi, lile kombe la ligi kuu NBC Premier League, ambalo kwa mwendo huu kama utaendelea kuwa hivi na kikosi kitashindwa kuwa na mwendelezo mzuri, basi kuna uhakika mzito kwa kuiona Dar es Salaam Young Africans ikizidi kudrop kushuka chini, na klabu ya Simba Sports Club ambao ni wapinzani wao kwa muda mrefu wanaweza wakapanda kwa kasi. Soka zuri la kuvutia Dar es Salaam Young Africans kiukweli limekuwa likichezwa na tumeshuhudia tukiona wachezaji wakizidi kujituma ndani ya kikosi chao hicho cha wananchi. Sasa jambo kubwa zaidi sio tu soka safi, wananchi wanatamani kukiona kikosi chao kikizidi kuimarika, wachezaji wawe na nguvu na hali ya kuendelea kuipambania chapa brandi ya Dar es Salaam Young Africans ili kikosi chao kizidi kuwa kizuri na kushindana na vilabu mbalimbali barani Afrika. Pamoja na haya na mengine yanaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja kwa moja usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali kupitia YouTube channel hii ya 5 Media. Mimi naitwa Uncle 5, moja kwa moja nikidunda kutokea hapa visiwani Zanzibar. Sina la ziada na kurudisha tena katika headquarters zetu za jijini Dar es Salaam, ambapo tutazidi kuletea update pamoja na notification mbalimbali endapo tu utaamua kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Bye tena mpaka wakati mwingine ambapo nitadunda dunda na kuletea makala mbalimbali za kimichezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Bye.